Yaani niko free tofauti na vile ambavyo nilikuwa najua naishi, kwa sababu ishi yangu ilikuwa huwezi kuamka asubuhi ukaniambia nije Clouds hapa, siwezi.
Mm. Mm.
Nilikuwa siwezi.
Kwa nini ilikuwa huwezi?
Sasa sina sumu mwilini kama kakangu.
Eh, eh.
Na sumu mimi nilikuwa naishi kwa yani binadamu ambaye na sumu mwilini ambayo sio PJ, sio Dr. Mapana, sio rais, sio waziri, sio nani anayejua.
Mm. Ndio.
No, nobody. Mimi ndo naijua mwenye mwili. Sihemi vizuri, sipumui vizuri kama mwili, sili vizuri, sifanyi mapenzi PJ, yani
Mm. Mm. Upo upo tu.
kuna vitu ambavyo sipigi miayo mpaka niwe na arosto, sipati choo kwa siku 4 5, si unajua yani ufeo ile bwana demu nini, yani upo.
Mm. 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 Ah,
Kwa sasa niko free kwa sababu I'm good.
sawa sawa. Tutarejea tena kwako Chid Benz. Kuna story nzuri sana ya kujifunza hapo. Yaani so far kuna kitu ambacho kama kuna mtu anatazama hasa ile safari yako kwamba kwa nini uliingia kwenye madawa ya kulevya, unasema hujui mpaka leo.
See, yeah.
Sawa. Turejee kwako Dr. Kedmon Mapana.
Ndio.
Umekuwa ni rafiki mzuri sana wa wasanii na ni ushuhuda hata kwenye mitandao ya kijamii, kama kuna bendi inapiga wanakuona na unaonyesha kwa mfano kabisa hapo mkicheza ukifurahia masebene yale. Nini ambacho pengine BASATA iliona umuhimu au ilikuwa umuhimu gani upi ambao mliuona mkasema bana, hapana, hebu tuingilie kati safari ya ndugu yetu Chid Benz dhidi ya dawa za kulevya? Karibu sana.
Ya, kwanza nakushukuru, nashukuru Clouds, namshukuru Chid Benz. Nimempigia jana kwa kweli nimemstukiza, lakini nashukuru kwamba kusema chochote alisema Dr. Mapana hamna shida. Alikuwa na commitment ya kwenda kwenye interview nyingine kwenye chombo kingine.
Ndio.
Akasema basi inabidi wale wasitishe twende pale. Nikasema bana twende tukazungumze na Watanzania,
Yeah.
Ndio, ndio.
tukazungumze na wasanii wenzetu. Kitu kimoja ambacho Watanzania wengi nadhani wamekuwa wakifuatilia, baraza, sisi tuko kwenye mabadiliko, tunasema kwenye reforms.
Ndio.
Yaani reforms unatoka kwenye kuwa kwenye chombo cha udhibiti na kuwa ni chombo cha msaada. Kwa hiyo